Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita akamsikia Abu Musa al-Ash'ari yosoma Qur'ani, yeye na Sayyidatuna Aisha, akasimama. Hakuna mwenye sauti kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hebu sawirisha Abu Musa asome Qur'ani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ana safari zake asimame kumsikiliza. Asubuhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia Abu Musa, jana ulikisoma Qur'ani ulinifurahisha sana sana sana. Ndugu zangu, wenye kusoma Qur'ani, wenye kutoa kasida, toa umfurahishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma afurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unao katika moyo wako kwamba Mtume mambo kama haya yajua, wa ila leo ukaona ni hawa tu utawasomea hawa, lakini ukijua kwamba mimi nasikilizwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma mfurahishe yeye, toa kasida unazozitoa kwa kumfurahisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Abu Musa alimwambiaje Mtume, law alimtu la habbartuhu laka tahbira, ningechonga. Yote ni ilmu, kujua. Jua basi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afurahishwa. Wakati mtu anaposoma uzuri afurahi, aacha shughuli zake kwa kumsikiliza. Mswalie Mtume. Makureshi walimtuma Hassan bin Thabit ende amuone Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amsikilize maneno yake, aje baadaye aniyajua amchambe kwa lugha ya huku. Ndio Sheikh Mzwanda wadaiwa. Wacha simu sasa, sikiliza huku. Nenda kamwangalie, nenda kamsikilize. Twataka mtu wa kumchamba hodari, yani kumtukana, sijui ndio kuchamba kwa. Maana kwetu kuna kutamba na kuna kutamba, ni vitu tofauti. Lakini angalia wenye insafu. Ndugu yangu, hakuna kitu kama kuwa na insafu. Insafu ni kukipa kitu haki yake, hata kama hukipendi, kipe haki yake, ambao saa nyingine sisi watu wa maulidi hutoka kwenye mipaka kwa kuwa na mtu mimi natofautiana naye. La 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 la, a'ti kulli dhi haqqi haqqa, mpe. Yo sisi upo kwenye na sisi kwa sisi, la hafai tena, ule hajui tena kusoma, ule hajui, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lakini Hassan bin Thabit alikuwa ni mtu arif kabla an yakun wasif. Unajua kuna watu wengine Mungu amewajalia ni wasif tu, yeye ajua kusifu, na ndio wale waliosema Mwenyezi Mungu wa shuarau yattabi'uhum, wale ni shair wasif ghairu arif. Lakini raha ya mshairi awe ni arif kabla an yakuna wasif, anajua kile anachokielezea, anahisia nacho. Sayyidina Hassan bin Thabit baada ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumsikiliza, aje atoe habari kwa Makureshi, aseme wa ajmalu minka lam tara qattu aynu wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u. Kwa nini umeona kitu gani? Asema khuliqta mubarra'an an kulli aibi, mimi nimetumwa nitafute aibu. Vipi utaweza kuona aibu kwa kitu ambacho kimeumbwa hakina aibu? Ingawa wanasema wa ainu ridha an kulli aibin kalilati wa ainu sukhti tubdi almasawi, jicho la kupenda chongo anaikakengeza, sema bana lau si chongo ni kidogo tu, ana makengeza kengeza, ana kile kikengeza cha kupendeza.
Kile kengeza kile ndo kimempendeza. Hata yule anayekwenda kiwete anasema hodari akitembea na dunda dunda. Nini anapenda? Wa ainu sukhti, na jicho la kuchukia, tubdil masawi, hata baya akiwa huna atakubandika nalo. Na sisi kule kwetu tuna msemo anakwambia akutukanaye hakuchagulii tango, maanake hakosi, atakurushia mabomu ya kisasa ulonayo na usonayo. Na chukua kaida, chukua kaida. Ukikubali kusifiwa na usokuwa nayo, kubali kutukanwa na usokuwa nalo. Siku ile ulikubali ukasifiwa kwa sifa huna, sema jazakallahu khair. Kuna na siku subiri, utakuja kupigwa na nondo, sema salala hapa kazidi. Hii nayo lakini hii sina. Mbona kule ulikubali? Hii ni kaida mutarida. Ukikubali huku subiri na huku. Sasa Hassan bin Thabit katumwa kwenda kutafuta ila aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mabaya aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, maovu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini natija alikuja akasema khuliqta mubarra'an an kulli aibi, wewe umeumbwa umeepushwa na kila aibu, kila upungufu. Tumswalie Mtume. Ni nini kumswalia Mtume? Ni unaposikia sifa zake, unaposikia shamaili zake, unaposikia jina lake, unaposikia habari zake, unaposikia nini, hata ukasikia. Angalia anayependa, hakikatul mahabba, hata ukimpenda mtu, hata akikutukana wewe unacheka tu. Kwa nini? Kwa sababu wewe huangalia ile matukano na angalia anayesema nampenda, anayesema nampenda. Kwa hiyo ukisikia Mtume, hata mtu anamtukana Mtume, wewe Allahumma salli ala sallam, wewe mimi sikusikia matukano, mimi nimesikia jina la nani? Wewe unasikia Mtume anasifiwa na hubabaiki. Ngoja utasikia harufu hivi sasa utababaika. Lakini wanasema vipi atasikia harufu yake mtu mwenye mafua? Wala yashumu man kana maskuma. Al-Habshi asema hawezi kusikia harufu nzuri ikiwa mtu ana mafua. Lakini ukisikia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima ubabaike, lazima uturibike, lazima uchangamke. Usipofurahi kwa Mtume ufurahi kwa nani? Usipoturibika kwa Mtume uturibike kwa nani? Usipochangamka na Mtume utataka kuchangamka kwa nani? Lakini Mungu amejalia kullu hizbin bima ladayhim. Kuna watu wakitajua jazakallahu khair, aiwa, umesikia watu wa Mtume sio kwa ajili ya kutuza, ameturibika, weka hapo hapo. Allahumma salli wa sallim alayhi, itakuwa kazi. Mimi nataka umswalie tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka umchangamkie Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka umfurahikie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khuliqta mubarra'an an kulli aib. Kwani asokuwa naibu wa vipi? Kaannaka kad khuliqta. Haya maelezo alieleza yeye hajasilimu. Asli mtu hajiumbi atakapo na jitengeze utakapo. Kwani sisi tunavaa tutakapo? Lakini mtu akakwambia hakimpendezana ile kofia na ile kanzu haiendani. Maana kuna watu pia wanaume lakini bado anajua nguo fulani na fulani inapendeza. Wewe mwanaume bado unajua. Hawe wache wengine si yetu. Lakini kwa mtazamo wake alimuona Mtume na huyo amemuona, hajamuona ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amemuona ni Muhammad, hajasilimu, lakini amesema maneno haya, kaannaka kad khuliqta kama tasha. Makuresha akamwambia laisa an hadha arsalnak, si kukutumiliza kwa haya, ndiyo nyewe mkutumiliza kwa haya, lakini haya ndiyo yaliyoko. Kwa nini niseme mengine? Mimi nyinyi mmenituma kwa mengine, lakini hayapo hayo mengine. Angalia insaf. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Hii ndio hali wale waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja baadhi ya riwaya, unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kana la yuhibbu an yatamayyaza an ghairi, hapendi kujibagua. Yani ukija wewe ukasema shekhe gani, ukiona wewe unaona hujui shekhe nani, wewe unataka Mziwanda haonyeshi, lakini ukija tu ukasema yule ndiye Mziwanda bila shaka, manake vile alivyojitwika alivyovaa vile, bila shaka ni yeye. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kama alivyovaa shekhe langu vile. Wewe unaona mwanafunzi tu, wengine watasema mwanafunzi gani kajiweka mbele mbele kule.
Kumbe ndo Sheikh Mziwanda mwenyewe yuko normal, au kakangu Sheikh Walidi, Mwenyezi Mungu atuwekee, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kanilea mimi, wala mimi ni mdogo, yeye ni mkubwa, tunasoma pamoja, katulea. Ingawa sisi ndo tulikuwa tukimuonesha vichochoro. Ni mgeni sasa lazima sisi atufuate sisi, lakini yeye alitulea kwa hikma zake. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Sasa mmoja akaja akawauliza, Muhammad ni yupi hapa? Akaambiwa ni huyu. Akasema wallah, na ingekuwa laula sabihu, lau sikung'aa uso wako, yani uso wako vile unavong'ara, basi mimi ningekwenda kukushtaki, lakini huo uso wako unavong'ara nimekubali kuwa ni wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa wakimuona kama ule alivyosema, ukiuona uso wake utajua kwamba huu uso laisa biwajhi kadhab, uso huu haujui kusema urongo. Uso alouona Sayyidatina Aisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia bahati ni ya yule atakayekuona uso kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wailu liman lam yarani yawm alqiyama, adhabu mbaya ni yule ambaye hatauona uso kama huu. Angalia Mtume anatishia, tuwe na hamu, tutamani, tusiishi ila iwe lengo letu kwenda kuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Imam Ali al-Habshi katika kasida zake nyingi, kila ukisoma nyingine anasema laitani shufu wajhu laitani isma, natamani nione uso wake. Na mwenye Hamzia akasema laitani khassani biruyati wajhi zala an kulli man raahu ashaqau. Haya ndio kwa matamanio ya waja wema, hamu yao ni kuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe tamani kuona uso wa Mtume, na wewe angalia nyuso zisizompenda Mtume, na wewe angalia nyuso hazimjui kumfurahikia Mtume, na wewe angalia nyuso hazijui kumsifu Mtume, na wazifurahikia wapenda. Siku moja kama hukuangalia nyuso hizo, siku moja kama hukuzungumzia habari ya watu kama hao, wajiona wewe ile siku imepita patupu. Pengine inapite kwa wewe Muislamu kila siku, na huna siku ya kupitia katika mawazo yako, lini nitauona hunu uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, hauonekani? La wallah, ni mimi na wewe hatujataka kuona, na yeye ndo anatuambia sisi, man raahuni fil manami faqad raani haqa. Manake taka kuniona, tamani unione, fanya bidii unione. Miaka mingapi wewe hudhuria hafla za Mtume? Ushawahi kumuona? Haonekani. Kwa nini usimuone? Miaka 70, miaka 80, miaka 90, miaka 40, miaka 30, bado mpaka lini? Angalia masahaba, Sayyidina Anas asema kunna subiana, tulikuwa ni watoto wadogo tukicheza, tukirudi majumbani twaulizwa, hal minkum man raa Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu amekwenda kumuona Mtume? Anayesema mimi bado, ambiwa harudi, nenda katazame uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndio uje nyumbani. Watu walikilelewa kuwa na hamu ya kuona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uso wa Mtume ni ghali, lakini ni rahisi kuona ikiwa wewe utaishi na maisha ya safaa kawia, huna chuki. Leo tulikuwa kwenye maulidi kabla kuja hapa, ni hayo huku maulidi huku maulidi, hujui umridhishe huu umridhishe, inshallah aridhike mwenye maulidi. Mimi na ibara naizungumza, hakuna mwenye maulidi, wako wenye kualika maulidi. Mwenye maulidi ni nani? Wengine mwalishi tu, wengine mwalishi. Ukijua hili, hakuna maulidi makubwa wala, kwa sababu yote ya nani? Wako waweza wenye kualika wakubwa na wadogo, waweza kuwa aloalika ni mkubwa, lakini maulidi yote ni makubwa. Hakuna maulidi madogo. Ukiona maulidi, ukisema maulidi haya maulidi madogo tu, mdogo ni wewe, lakini hakuna maulidi madogo, kwa sababu maulidi yote mwenyewe ni nani? Sisi ni waalishi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inna Allahu huwa al-mu'ti innama ana Qasim. Mungu ndo atoao, mimi nagawa. Na maulidi ya Mtume, sisi ni wenye kufanya nini? Kualikana. Kule nimeambia Sayyidina Anas aliitwa siku moja na Mtume, na hapa nimalizie. Aliitwa na Mtume. Sikiliza ndugu zangu, sikiliza kama wewe wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kweli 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 kuna kusema na kuwa kuna kweli. Kuna watu hawajasema mimi nampenda, lakini wallahi ni kweli wampenda, na kuna watu wanasema, lakini kila kitu kuna vipimo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza yule Haritha, fama haqiqatu imani, imani yako hakika yake ni nini? Usiseme tu mimi nina imani ya hakika. Sasa sikiliza mahaba ya kweli ya Anas. Tena hakumuita Anas, ya bunayya, e mtoto wangu, in istata'ta an tusbiha wa tumsiya wa laysa fi qalbika ghishun ala ahadin faf'al, ukiweza uamke asubuhi na ulale usiku huna kinyongo na yoyote. Siona mtu wa maulidi, sikiliza vizuri, na yoyote ala ahadin faf'al, fanya hivyo. Umeisha? La. Anas akamwambia inshallah ya Rasulullah. Akiondoka akamwambia ya bunayya i'lam anna hadha min sunnati, jua hii ya kuwa wewe asubuhi ukiamka huna chuki na mtu, ukilala huna chuki na mtu, min sunnati, ni katika mwendo wangu. Wa man ahya sunnati faqad ahabbani, na mwenye kuhuisha sunna zangu kanipenda. Kwa hiyo wengi wampenda, mwanzo jiulize katika wahuisha sunna za Mtume, kisha wa man ahabbani kana ma'i fil janna, na atakayenipenda mimi atakuwa pamoja na mimi peponi. Sijui kama wewe atamani kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya akhi, wallah wallah, ikiwa kuna neema ya stahiki kusifiwa peponi ni neema ya kuwa na Mtume. Hakuna neema yoyote, la alhuru wala alkusur, si wanawake wala si majumba wala si vyakula. Omba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja na Mtume. Na ndio kaona waja wema wakiomba, Rabbi tutie peponi pamoja naye, amini. Ndio hilo tu atakalo kuingia peponi, tunataka pamoja na Mtume, si masala kama hakuna Mtume la. Na ndio Sayyidina Ali alipoulizwa sifla na aljanna naima aljanna, tusifie na neema za peponi. Kama sisi tunasema kuna pilau, kuna biriani, la, lakini angalia asemaje, fiha Rasulullah, swalia Mtume ya kutosha hii, fiha Rasulullah. Wataka zaidi, wataka zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie twende tupewe ruhusa kwenda kumturibisha Mtume. Sasa yeye ataturibisha watu, yeye ataturibisha. Oh, na siku ya kuturibisha watu anaposema Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mungu atujalie hii sauti tuisikie. Atapewa ruhusa isome. Wallahi kama kuna sauti umeisikia ni nzuri, wallahi haingii sauti, wallahi haingii sauti. Mungu asikukoseshe kusikia sauti hii. Wewe upendao sauti nzuri za kumsifu Mtume, fanya bidii usikie sauti nzuri ya Mtume kesho peponi. Fanya bidii usikie sauti nzuri kesho peponi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sauti nzuri, hakuna weza kuisifu uzuri wake. Mwenyezi Mungu awabarikie hawa waliofanya maulidi. Mwenyezi Mungu atuhifadhie mashehe zetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhie wazee wetu. Mwenyezi Mungu atuhifadhie waulama zetu. Na hawa wanafunzi au wenye kutukaribisha yao, umeona raha, nimewaona wengi hapa. Mimi mwanzo kupambana na Ustadh Koba, alhamdulillah Muhammad Hamisi tumetoka naye kuanzia bado mkibarobaro mpaka sasa amekuwa jibarobaro, sijui amekuwa jitu zima. Giriki mmemwona rafiki yangu hapa Hussein, mashallah, Ustadh Masudi, Abdallah, wengi hapa. Mwenyezi Mungu awabarikie inshallah. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya ukweli, mahaba ya dhati, yale waliyosema mahaba wazimu sili sina tamu ya wetu adhimu mpenzi kiramu, kilala huota nyumba ya Madina, kila sishinyota ila ni Madina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa izulia.
Hizo nini wewe? Tumsalie Mtume Muhammad. Maneno mazuri yatolewa na Sharifu. Alhamdulillah. Sharifu Alwi ndugu yako kasema maneno mazuri sana inshallah. Asante.